Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, ni wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka, si wengine bali unazungumzia hawa ni klabu ya soka ya wananchi. Hapa nazungumzia Young Africans kwa kile ambacho kinachoendelea kwa sasa kwenye kikosi chao. Mambo yanaonekana kuwa ni mazito kweli kweli kwenye kikosi cha Young Africans kutokana na kile ambacho kinachoendelea kwa sasa kwenye kikosi chao. Mambo yanaonekana kwenda vizuri, lakini ndani huko inaelezwa kwamba mambo ni mazito kweli kweli. Taarifa imeweza kutolewa muda huu kuhusiana na yote yale ambayo yanaendelea kwa sasa kwenye kikosi cha Young Africans kutokana na kile ambacho kimeweza kuwekwa bayana. Mimi nimekusogezea hapa taarifa kutoka ndani ya kikosi cha klabu ya soka Young Africans kuhusiana na yale yote ambayo yanayoendelea. Huenda maamuzi mazito yakaweza kutolewa muda si mrefu kuhusiana na hatima ya kile kinachoonekana. Mashabiki na wao wameendelea kuweza kupiga kelele kwa uongozi wa Young Africans kupitia rais wake ambaye ni Engineer Hersi kuhusiana na hiki ambacho kinachoendelea. Ni jambo gani hilo? Ni hili hapa, lisikupite, ulifahamu na ukae ukilijua na mpaka hapa ambapo limeweza kufikia. Ni jambo gani hilo? Ni hili hapa. Ila kabla tujaendelea, nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa ndio unatembelea katika chaneli ya Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tu ano jekundu liloandikwa hapo ndo subscribe, na kisha kubonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Karibu tuweze kuzungumza kuhusiana na hili ambalo linaloendelea kwa wakati huu ndani ya kikosi cha klabu ya soka, si wengine bali unazungumzia hawa ni klabu ya soka ya wananchi Young Africans katika mwendelezo wa kile kinachoendelea. Karibu tuzungumze kuhusiana na hili. Bana, klabu ya soka ya Young Africans unafahamu ya kwamba kwa sasa mambo yanaonekana kwenda vizuri kwenye kikosi chao. Ushindi wa ngao ya jamii umezidi kuweza kuongeza nguvu na hamasa kwenye kikosi, lakini pia unafahamu ya kwamba kile kinachoendelea kwa sasa kuhusiana na kocha hapa nazungumzia Romain Folz, miongoni mwa makocha ambao wanapenda kula bati kweli kweli. Sio kupenda kula bati kama unavyofikiria, yani namaanisha ya kwamba wanapenda kuwa wako serious muda wote. Yani ni picha tatu au mbili tu ambazo toka ametoka kwenye kikosi cha Young Africans zinazomuonyesha akitabasamu. Yani muda wote anakuwa yuko serious akihitaji mambo kwenda kwa serious. Yani kucheka kwake ni kwa nadra sana. Sasa kocha huyo toka alipoweza kujiunga na kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans, ni michezo miwili tu ambayo ni michezo mitatu mpaka sasa ambayo wananchi wameweza kumtizama akiwa na kikosi hicho, yani mechi ambazo zimeonyeshwa na watu wakazitizama. Nazungumzia mechi ya kuanzia kule Rwanda ambako alikwenda kucheza mechi ya kirafiki, lakini pia kuna mechi ya ngao ya jamii na mechi ya hapa nazungumzia ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa katika mechi hizo tatu bado watu wanasema ya kwamba kile ambacho kinachoonekana kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans ni kana kwamba yale yanaonekana ni kama tuseme Yanga imekuwa ni kubwa. Yani Yanga ni lidude likubwa ambalo limemshinda kocha hapa nazungumzia Folz kuweza kuimudu kutokana na kile ambacho kinachoonekana. Kiwango cha wachezaji kinaonekana kuwa ni kikubwa, lakini mifumo na namna ya uchezaji imekuwa ni ngumu sana kumuelewa na kuelewa kile ambacho kinachochezwa na Yanga. Unaelezwa kwamba mpira umekuwa ni mgumu, matokeo yanaonekana kuwa ni magumu toka alipoweza kutua idadi ya mabao na Young Africans imepungua.
Young Africans wamezoea kuweza kumpigia mtu zile tano ngapi na nini. Sasa wanaona kama vile na mpira ambao wanaocheza inaonekana kutokwenda sambamba. Sasa mashabiki wameanza kuupa pressure uongozi wa klabu ya soka Young Africans kama kwamba wanataka mabadiliko kwenye benchi lao la ufundi. Yaani kana namna ambavyo hawajaridhishwa, wanataka kocha huyo aondoke. Ambapo mchambuzi wa soka Juma Ayo kutoka pale Clown, yeye anasema kwamba fukuza huyu kocha mapema, akiweza kumuelezea kocha, akiweza kumuelezea engineer. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Juma Ayo aliandika, msijifanye mnashangaa, wapinzani wa Yanga hawana lolote, wanacheza kana kwamba kikundi cha wakata kachumbali, lakini ukweli ni kwamba kocha Folz hana uwezo. Pamoja na kuwa na wachezaji wa kiwango cha juu, bado timu inacheza mpira mgumu mno. Kwa mfumo huu Yanga watakuwa wakipata matokeo kwa tabu sana. Kama ningekuwa rais wa Yanga, Folz angeondoka na ndege moja pamoja na kocha Fadlu kurudi South wakanywe supu. Unaona bana, kwa kile ambacho kinaonekana, yani ni kana kwamba Yanga pengine wamekuwa ni yani kama vile ni timu ambayo imekuwa ni nzito kweli kweli, kutokana na kile ambacho kinachoonekana. Mambo yanaonekana kutokuwa mazuri kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans. Watu wanashinda lakini bado hawana ile furaha kutokana na kile ambacho kinachoonekana. Ikumbukwe kwamba Miguel Gamondi mpaka sasa ni kile ambacho kinaonekana yupo mjini, unaona bana, na watu wanazungumza kile ambacho kinachoendelea. Bado mapema na kocha anajua timu hairidhishi, hivyo tulieni, yuko saiti. Unaona bana, kocha Romain Folz ameweza kufunguka juu ya kile ambacho kinachoendelea. Sio kwamba hayaoni yale ambayo wananchi wanayazungumza, anayatizama, anaandika na kusema ya kwamba tumepata matokeo tuliyoyahitaji, naamini tuna nafasi ya kufanya zaidi. Kuongoza bao 1-0 hadi wakati wa mapumziko sidhani kama inatosha, lakini tunafurahia matokeo. Bado tunaendelea kutengeneza timu, bado ni mwanzoni mwa msimu na tutakuwa bora zaidi ya hivi. Lakini ukitizama kwa upande mwingine, hatujaruhusu bao wala kuruhusu nafasi ya wazi kwa wapinzani. Nadhani kulikuwa na mashuti mawili kutokea nje ya box, mpira mmoja wa kugombea ndani ya eneo la hatari, ila hakuna kati ya hivyo kilichotusumbua. Kila kitu hakiwezi kuwa sawa kuanzia mwanzo, bado kuna vingi vya kufanya, lakini kwa hatua tulionao kwenye msimu ambayo ni mapema sana, ni sawa, sio mbaya. Unaona bana, akiweza kuelezea akisema ya kwamba hali ambayo Young Africans wanaipitia kwa sasa sio mbaya, ni nzuri. Lakini katika upande mwingine, Prince Dube mpaka sasa anaonekana kama tembo kwenye chumba pale Yanga kwa mujibu wa mashabiki. Tangu amejiunga na Yanga akitokea Azam FC, Dube ameshindwa kuwashawishi baadhi ya mashabiki wa klabu, sana sana kwenye mechi kubwa. Dube huwa anapoteza na mara kadhaa anapata nafasi lakini anashindwa kuzitumia. Unaona bana, na yenyewe imeshakuwa ni changamoto, wananchi wanaiweka bayana wakisema ya kwamba kile ambacho kinaonekana kwa sasa ni kama vile bado pengine wanahitaji kuweza kuona yale ambayo yanahitajika. Lakini baada ya kile kinachoendelea, inaelezwa kwamba mambo yanaonekana ni mazuri zaidi. Inaelezwa kwamba baada ya kilio kikubwa cha kuona wachezaji wote wakipata nafasi ya kucheza rotation kwa Romain Folz, mashabiki wa Yanga wamepata jibu sahihi. Folz ategemee mchezaji mmoja kuwa kauka ni kuvae, anafanya rotation kila mechi kulingana na mahitaji yao timu, ambapo umeweza kushuhudia kama wakina Azizi Andambwile na wengine kibao wakiendelea kuweza kupata nafasi kwenye kikosi cha klabu ya soka. Hapa nazungumzia klabu ya Young Africans ambapo wanaona kama vile mambo yanayoendelea kwa sasa pengine kwa upande wao wengine wanaona kama ni mazuri, lakini kuna wengine wanaona kama vile mbona hawaridhishwi nayo kile ambacho kinaendelea kwa sasa, ambapo Ali Kamwe meneja habari ameweza kuwajibu wachambuzi akisema ya kwamba Yeye haoni hilo tatizo kwenye kikosi chao, anaamini kwamba timu yao iko vizuri kabisa, na wanasema ya kwamba hao wanaompinga ama wanamkataa kocha anaamini ni mashabiki wa timu zingine na sio mashabiki wa klabu ya soka ya Young Africans. Tusubiri kuweza kuona ni yapi yatakayoendelea, ila weka maoni yako hapo chini katika upande wa